Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Hao vile mnawaona hivi na mzee ambaye ametuacha ndio huwa tunashiriki nao, si wote, kunao wengine labda hawako hapa. Juzi wakati sasa alikuwa amegonjeka, alikuja akagundua, oh, ako na madeni kidogo mahali, akakuja akalipa madeni yake. Hata siku ya mwisho alikuja kabisa akalipa madeni fulani akamaliza. Na mimi kitu ningependa kuwasihi wanasiwa wamesimama hapa, wanasiwa, Lecho, vikundi mbalimbali. Kama wewe umeamua ujiunge na kikundi fulani, baki kuwa member wa hiyo kikundi na ubaki kuwa visible all the time. Make sure you participate kwa program zote, you make sure you participate just like the way mzee was participating.
Ulale salama, ulale salama, ulale salama, ulale salama, ulale salama, ulale salama.
Mengi tumekuwa tukiongea naye, mengi tumekuwa tukamaliza mbeleni.
Babu tulimpenda. Kwa niaba ya wajukuu, babu tulimpenda sana na tulishauriana na yeye sana kwa kila hali. Hawa wajukuu ambao mnaona wamesimama hapa, hakuna mtu ambaye babu alikuwa anajua wala tafadhali nisaidie.
Baba alinipenda sana, aliniita nyanya yake na akanipenda sana. Hata wale ambao nimeoleka wale huko Khwisero, wale wageni ambao walitoka Khwisero walijua baba alinipenda sana, kwa sababu akipiga simu anataka kuniona. Hiyo wakati nitatoka, sitajua transport kutoka wapi.
Niko na huzuni kabisa kupoteza mzazi kama Francis Netiah. Maana baba amekuwa baraka kwa maisha yangu sana. Amekuwa wa kuni advise, kuni encourage kwa kila kitu.
Despite baba alikuwa mgonjwa mdhaifu, lakini ameweza kuwa strong. Alikuwa akishauri watoto wake tuweze kuishi kama Netias. Sisi baba yangu alikuwa polygamist, lakini watoto wanaishi pamoja kama Netias family, na hiyo imewezekana kupitia kwa mikono ya baba. Amesema tuishi pamoja bila ubaguzi.
Na baba yangu mzazi amekuwa mtu wa maana sana. Mama alipokufa aliachia watoto wawili. First born, mtoto wa kwanza alikuwa class 8.
Naambiwa vijana wa marehemu wanaposimama hapa.
Mimi baba aliniita jina Bale ambaye alikuwa ndugu yake baba yake Mkoi. Kwa hivyo amekuwa pia akiniita baba. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu baba tumekuwa tumezoeana, na nilikuwa sasa naona vile mama ambaye ni Trufena Ngochi Netiah ametoweka, nilikuwa naona ya kwamba amenibakisha na baba. Lakini sasa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, nashukuru Mungu kwa kipindi ambacho baba amemaliza kama mama ametoweka, is now 5 years back.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hata muda ambaye baba ameishi ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
Mimi baba ananipenda, anapenda jamii yangu yote. Hata niliposikia ameaga, nilishtuka ndani ya moyo wangu, kwa sababu bwanangu vile aliaga, baba hakuniacha, mashemeji hawakuniacha. Sasa nimeshtuka ndani ya moyo, kila ambacho ninaomba tu ni maombi. Uombee boma la baba. Baba ameacha boma lake kama tunafanyia pamoja.
Bwana asifiwe tena. Nasimama kwa ajili ya chifu yangu Francis Netiah ambaye ni baba yangu. Katika utoto wangu alikuwa ananiita kukaa. Wakati alikuwa anaenda tukikutana na mama, alikuwa anasema kukaa umefika. Alikuwa anasema maneno hayo kwa furaha kubwa. Nitakaribisha mtoto wangu.
Baba amekuwa rafiki wa karibu, amekuwa mshauri wa karibu, kwa sababu Mungu alimpenda zaidi, na acha amani ya Bwana ikae pamoja nasi.
Mshauri wa ajabu katika ndoa yetu pamoja na Ibrahim. Kwa hivyo tunamsherehekea tu kama shujaa, sisi kama jamii. Na mimi nimetoka sehemu za Busia, ningeomba tu Wajaluo wabebe mkono mahali waliko, babangu amefika. The Batulanga, tunaomba mbebe mikono. Asanteni sana kwa sababu nampenda Netiah. Asante.
Papa amekuwa mtu wa muhtasari, hana stori mingi. Ingawaje nilikuwa na maneno mengi sana kunena kuhusu papa yangu, lakini kwa sababu ya wakati sitanena.
Papa ameweza kusimama na mimi katika hizo changamoto zote. Mara mingi nimekuja kutembelea Papa na maneno yananiambia nashindwa hata kushikanisha. Unaona ya kwamba hata kile kitu kidogo ambacho nimempea amezidi kusema asante kijana yangu. Mara mingi wakati nilikuwa na biashara pale Shanda, Baba alikuwa ananitembelea na kitu nilikuwa nimpea ni soda peke yake, na alikuwa anapenda wimbo wa Nasi na namwimbia wembe.
Mulamwa Bulasio, Mulamwa Joseph, uko na kazi.
Mimi ndio Netiah na nashukuru nimesimama naye mpaka wakati wa sasa. Siwezi kunena maneno mengi, niko na timu yangu, marafiki wenye nafanya nao. Ningependa tu representation from West Kenya, msimame mpunge mkono na mmoja akuje aongee, na nitakuwa nimemaliza.
Rafiki wa watoto wangu, nimepoteza baba wa karibu, na Mungu akaweze kuwabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi nikisimama hapa ni bibi mdogo, lakini mimi ndo nimebaki na mzee kwa kanisa ya Catholic. Kwa watoto wote.
Kaelekeza kidole kwa macho ya mzee, haikutingisika. Nikasema mimi niko hapa kwa ajili yako, nitaendelea kukupanguza, nitaendelea kufanya kazi yako mpaka dakika ya mwisho. Nilipofika dakika 10 saa 1 niliona mzee wangu akienda polepole, wakati nilitoa uchafu kwa mdomo na nilifua tena, mzee aliniangalia macho akaanza kusema kap kap kap.
Mimi kwa hii boma, mimi ni mke wa kwanza kwa hao watu wote, lakini mimi ni mtoto wa pili tukienda upande mwingine. Na papa, unajua mzazi akizaa mtoto, wala hakuna mzazi ambaye anasema huyu mtoto ni mbaya. Kila mtu ambaye anakuja hapa anasema papa amenipenda, na mzazi amependa kila mtoto. Ya kwamba hivi nimesimama hapa, papa ameenda, tunalia, lakini tumejua kwamba pia sisi tutaenda huko.
Yeye mambo yake katika kila hali, yeye huwa anasimama. He doesn't waver. Na hata wakati wa ugonjwa huu mzee anazidi kusimama, na hata wakati wamemgonjesha atakupa roho. Mimi sikujua baba atakufa, kwa sababu ukimpatia dawa he was very positive, na hata mwenyewe vile alikuwa anakaa, hapo anakaa sasa mtu ambaye atakufa.
Lakini wakati tulikuwa Madia, ndio aliniambia, watoto wangu mnanitibu lakini hamtaniponesha. Na I did, it has happened like that.
And may God bless you.
Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Reverend Joseph Netiah, kijana mkubwa wa Netiah Francis. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Deliverance Church na Mbale. So nimeona watu wa Nambale wakiwa hapa. Deliverance. My dad was an educationist, he was a very serious educationist. Kabisa kabisa. Alichukua mimi na Blasio kwenda kutembelea wajomba wake kule Elche, kuwatembelea kwa jua. So when we came back, akaanza kuniambia, unaona ule ambaye alikuwa anakata popo, ambaye alikuwa advocate, that is Eddie Owili. So he told me how Owili succeeded. The Division 1 I was doing a level, akaniambia George Waswa, akaniambia Eddie how they performed well. Sasa on that day is when I got an anointing to do better. I also decided that very day that I will also get Division 1 and go to A level, and I did so. So he was a very serious educationist, and he wanted to do very well.
Hii ni siku ambayo tulikuwa tunaiombea na hakika imefika na tunashukuru Mungu. Kwanza nataka pia kushukuru kanisa la Katoliki, kanisa la Brethren Deliverance na makanisa yote, hata madugu zetu Waislamu wako hapa, tunataka washukuru sana. Ya pili, nataka kutambua mamangu na jamii kutoka kule Matungu na wajomba zangu, msimame tu mahali ambapo mko mwepo. Abakiri bosi kulina beko banje bosi bakazi bosi kugeza chap chap mnawepo. Mko wapi? Ni hao, najua wengine wamekuwa na sisi, na waheshimiwa, nataka kuwashukuru sana na watambua sana, kuanzia ofisi ya wa area MP Mheshimiwa Beni Washali na timu ambao wamekuja hapa na wale ambao wanatafuta kura kama mimi. Nataka kusema karibuni sana, mjisikie nyumbani. Asanteni kusimama na mimi kulia na mwenzenu, sisi watu ambao wanatafuta kura. Nataka kusema kwamba asanteni sana kukuja na watu wote wa Kakamega County. Nataka kuwashukuru sana watu wangu ambao wanatembea ndani, wao mnanisupport kura wakati natembea, marafiki wako wapi? Sasa tutakuwa kila mmoja. Nataka kuwashukuru nyinyi nyote. Nataka kusema kwamba asanteni na Mungu awabariki. Nataka pia kutambua support ya Mheshimiwa Gavana wangu Wycliffe Ambetsa Oparanya na First Lady Mama Priscilla. Nataka kuwashukuru sana, walisimama na sisi na wakatusaidia huku na huku. Hata tunapoingia hapa mumeona through my area MCA tumejaribu kutengenezewa barabara. Ni watu ambao tunafanya kazi pamoja na tunasaidiana karibu na karibu. Amekuwa rafiki, amekuwa my mentor in politics. Mzee alitupenda sisi kama wasichana wakwe kwa hili boma, hakuwa na ubaguzi wowote, ametuweka pamoja, na tunataka kusema kwamba mzee, unapoenda tunakuombea roho yako ilale mahali pema kule mbinguni. Nataka kusema kweli mzee, tulikuwa asubuhi, jioni tunatoka sisi wote. Nataka kushukuru mume wangu na all my brothers in laws kwa support ambao umepatia mzee. Mzee amekufa kama amewekwa pamoja na watoto wake, na hakika baraka tumezipata. Nataka kusema asante kwa kila mmoja ambaye amechukua nafasi yake akakuja hapa. Asante sana.
And I want them to come and stand here. And Pastor Daniel, please, will be the first one to greet on the behalf of that delegation. And after that, I know then I will be giving these saints a chance. Just stand here on my left, please, so that I hand the microphone to you just to greet this congregation. Asante sana. Bwana wabariki tunapo.
Ya majina yangu naitwa Daniel Jenga na hudumu kule Nakuru chini ya Apostle John Kimani William.
Bwana asifiwe. Naitwa Bishop Hudson Deda, niko National Chairman wa Church and Clergy Association of Kenya, and Dr. Christopher is our member, and that is why I'm here. Nimekuja kuleta pole zangu za familia yangu na pia pole ya Church and Clergy Association of Kenya.
Mimi naitwa Bishop Callistus Barasa, Mimi ndiyo General Secretary Bungoma County Pastors Fellowship na pia I'm the County Chairman wa Bungoma County Interfaith. Tunashukuru Mungu, Daktari wewe Bishop wetu Christopher Netiah pamoja na mke wako Mheshimiwa Sarah na familia ya baba wetu na mzazi wetu mpendwa wetu Francis Netiah, wote kwa jumla.
Katika kanisa letu la Brethren Fellowship Church Bungoma, ambao ni headquarter church yetu.
Sisi kama brethren, huyu amekuwa baba wetu wa karibu sana. Mimi mwenyewe nimemjua wakati ameugua, tumekuwa na yeye, tumetembea naye mpaka Kakamega tukirudi, lakini alikuwa mzee mwenye nguvu, alijitia moyo. Na leo hii nataka kushukuru Mungu kwa sababu tumefanyika sehemu ya jamii yake, na wewe pia umefanyika sehemu yake kuja kushuhudia siku yake ya kwenda zake. Maana neno linasema heri kuenda kwa matanga kuliko katika harusi. Amen. Kwa hiyo nataka kusema kwamba sina mambo mengi. Sisi tuko hapa kushuhudia yale Mungu amefanya katika maisha ya mzee Netiah. Tumeona jamii yake kwa wingi na tunashukuru Mungu.
Francis Mulwale wamenya khwisero yamberesia shilingi 700 nindile sa mumakhono ndamala emberesio inanje omwana embole mbilayi ndakaya mapesa keinyama tsia khushanda orere inyama. Yaresa bashere banje inyama balia. Lwendali nkobanga nialanga mbisokalukhakho khandi. Yamala yamberesia shilingi 100 chikhole 800. Niyambola mbu Joseph nochama otsie wikhale nende abana banje, shichira abana banje bawo banyala khwirira makhulu nesie nende amakhuwa sa kenyenya ukhonye obole abana banje bachama bakhole shina bamanye bakhotsa yanje bemite nende bekhayiba.
Yarula ewefu nali khwitala. Nende yambolera lwokhwitsira eno olaba omukabi nende isa ino niyendulo. Omukofu wanje oyu sindakalira tawe, mama yalakhula nende papa nelitsa khwitalala. Omukofu wanje oyu khandi yakhwa tsing'ombe 12. Omukofu wanje oyu khandi nindetsa khandi khwakhola naye harusi. Omanyire makhuwa komukhulundu nakhulakie kenyanga otinyusie. Ndatinyusia ngala mukhulundu yambolera nende omukofu mbu omundu okhufwa. Lano isa ino omukofu wanje yatsire nende mulakhuli. Khwabere khwayambana okhurula, khulilanga alala, khwikhalanga alala, khunywelanga alala. Khandi omukofu nomundu welali, omukofu nomundu wenyi. Yambolelanga ewe oli muteshere khumalanga kawo, eninjerera okhola likhuwa. Omukofu wanje oyo sikila nyanjama sindamubolera malayi, murekere ndalamubolera. Omukofu wanje oyu yali nali lilwane, omukunda, yalakire kukusia omukunda okwo. Omukunda okwo yamala khukabira abana be. Murekeresisie abana banyala khwitsa khunyanza. Omukofu wanje oyu kakila nyanjama khandi yanyola endakano ya abana be. Abana be yaleranga mang'ondo nomwene.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Francis Netiah. Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Francis katika uzima wa milele utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Amina.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki. Bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba, bariki. Bariki ndugu yetu Baba. Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki wanawake Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki wanawake Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki watoto wake Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki watoto wake Baba. Yelo yelo mwizile shimba.
Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Bariki watoto wake Baba.
Bariki, bariki, bariki.
Umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu Francis ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako kila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo.
Ngoja ngoja. Huku songeza kidogo. Uje huku. Tena. Hapa. Hapa itapita kweli. Hapa itapita. Hapo sawa. Haya, songesha. Inua juu. Hakuna shida. Hakuna shida.
Yes,